Hi beauties, karibuni tena katika YouTube channel yangu kwa mara nyingine. Kama wewe umesha subscribe katika YouTube channel hii, naomba nikushukuru kwa moyo mkunjufu kabisa. Asante, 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 asante sana. And kama wewe ni mgeni au kwa mara ya kwanza unaingia katika YouTube channel hii na huja subscribe, please subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications zote punde tu ninapokuwa nimeweka video mpya katika YouTube channel yetu. Okay, kwa siku ya leo nitaenda kukuonyesha namna gani ambavyo nimeweka hizi kope both za juu na za chini. Kuna mwenzetu ambaye alihitaji kujua namna gani ambavyo unaweza ukaweka kope. So kope za upande wa juu, kope inakuwa kama hii, japokuwa zinakuwa na urefu tofauti. Kwa hiyo kwa kope kama hii unaweza ukaona kabisa kwa huku mwanzoni zinakuwa ni fupi, mwanzoni zinakuwa ni fupi, kadri inavyozidi kuendelea inakuwa ndefu. Kwa hiyo na uwekaji wa kope unakuwa wa namna hiyo hiyo ukiwa unaistick kwenye jicho, kama ambavyo kope zetu ni natural lashes zilivyo. Mwanzoni huku zinakuwa ni fupi, kadri zinavyozidi kupanda hivi zinakuwa ndefu. Kwa hiyo utakavyokuwa unabandika kope hizi, huku palipo pafupi patakuwa ni mbele, halafu huku parefu patakuwa ni nyuma. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo ninaenda kuziweka kope, japokuwa sijaweka hizi, lakini ubandikaji wa kope ni ule ule. Okay, hiyo ni kwa kope za juu.
Okay, nitaanza kwa kuchana kope zangu. Ni mascara hiyo ambayo naitumia, Close to You ndo brandi ya mascara ambayo naitumia leo. Kwa hiyo nitachana kope zangu za juu na za chini, nitapeleka juu kwanza. Baada ya hapo
Nitazirudisha kwa chini kama hivyo. Baada ya hapo nitaenda sasa kwenye uwekaji wa gundi kwenye kope yangu. Kwa hiyo gundi ninayotumia ni hiyo, ni zile gundi za kawaida kabisa, ni gundi nyeusi. Nitaweka kwenye kale kamkanda ka juu kabisa. Kwa nitaishika kope yangu vizuri kabisa na twiza kama hivyo. Baada ya hapo nitaiweka sasa kope yangu. Kwa hiyo kwenye uwekaji wa kope sasa nitaanza kwanza kwa kuikunja ili niweze kupata shape ambayo imekaa vizuri. Nitaikunja kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja sasa kwenye uwekaji wa kope yangu. Sitaanzia mbele sana, nitaanzia nyuma kidogo. Nitaanza kwa kuzikandamiza zile kope zangu natural. Kwa hiyo nitaikandamiza kidogo ili inipe nafasi ya mimi kwenda kuweka kwa juu yake. Lakini hakikisha kwamba ukiwa unaweka kope yako, nenda kaweke exact pale juu kidogo ya zile kope zinapokuwa ya zile kope zako za kawaida. Kwa hiyo ni above kidogo sana, yani juu yake kidogo tu unaweka hapo, nikiwa na maana ya kwamba ipe nafasi eyeliner yako iwe inaonekana. Kwa hiyo nitabandika kope zangu kwa upande wa kulia na upande wa kushoto, zitakaa namna hiyo. It's simple.
And kwa kope za chini huwa na namna mbili. Aidha naweza nikaweka zile kope moja moja, naweza nikaziweka, lakini zenyewe nikiwa naweka zile kope moja moja, huwa naweka tu mpaka pale ambapo nitahisi kwamba kwa ujazo huu wa hizi kope unatosha. Lakini nikiwa naweka kope kama hizi huwa naweka kope tatu tu. Sasa ni namna gani ambavyo utaenda kutoa kope za chini kupitia kope hizi? Okay. Sasa ambacho huwa nakifanya, huwa naenda nakata kope, natumia mkasi au natumia wembe au natumia kifaa kama hiki. Kwa hiyo ambacho nakifanya, nitatoa kope yangu kwenye box kama hivi. Baada ya hapo nitainyofoa kope yangu namna hii.
Sasa baada ya hapo nitaanza kukata kuanzia kwa huku mbele ambapo huwa tunaweka kope zinakuwa fupi. Kwa hiyo nitakata kama mara mbili hivi, mara mbili. Kwa hiyo nitakata chap chap ambapo nitaanza kubandika. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba kope ambayo nimeenda nikaiweka huku mwishoni ni ndefu. Hapa inakuja ni ndefu kidogo, lakini mwanzoni inakuwa ni fupi. Kwa hiyo the same nikiwa nakata, huwa nakata huku kwenye upande ambao ni mfupi. Huwa nakata kwenye upande ambao unakuwa ni mfupi. Kwa hiyo naanzia kukata huku. Kile cha kwanza kabisa ambacho kinakuwa ni kifupi nitakiweka mbele, ile ambayo inafuata inakuwa ni fupi kidogo katikati, na ile ambayo itakuwa imefuata ya mwisho ambayo ni ndefu ndefu kiasi nitaenda kuiweka mwishoni. Sawa eh? The same kwa upande huu wa jicho. Kwa hiyo ambacho huwa nakifanya ni kutoa tu, nitakata kope hapa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo huwa sikati kope kipande kirefu. Unakata kipande kidogo sana ambacho hata kama kitakuwa kimekaa hakitoweza kuleta picha mbaya au picha ambayo haieleweki kwenye muonekano wako. Kwa hiyo ni kiasi kidogo tu, unatumia kiasi kidogo tu unakata. At least kama zinaweza zikawepo kwenye kipateni kimoja kama hiki, zinaweza zikawepo kope mistari mitatu au mistari minne, isizidi zaidi hapo kwa sababu itakuwa ni kipande kikubwa sana.
Okay, upande wetu wa chini nimetoa kope zetu kama nilivyokuambia. Kwa hiyo kikope changu cha kwanza ni hicho. Utaona na kope nyingine kadri ambavyo zitakuwa zimekaa. Kwa hiyo ninachokifanya kwenye ubandikaji wa kope za chini, chini pale ya zile kope ambazo ni za chini, exactly pale chini. Kwa juu tunabandika juu ya zile kope zetu, lakini kwa upande wa chini pale chini kidogo ya zile kope zetu zile za kawaida, kwa hiyo naenda na pachika kwa pale chini. Usipachike kwa ndani, pachika kwa chini yake kidogo tu. Pia angalia usalama wa macho yako. Kwa hiyo kwa hapo, you see, kwa chini ya hapo. Kwa hiyo kwa kope hizi napenda kubandika tatu tu, mbele, katikati na nyuma, na inanipa pia muonekano ambao ni amazing sana. Lakini nikiwa nabandika zile moja moja huwa napenda kuziweka zikae kama hizi zangu, yani zile za kawaida, zile zangu zangu. Kwa hiyo nitaweka kama hivyo. Baada ya kuweka huku tatu na upande huu mwingine tatu, kwa nitaenda kumalizia kope yangu ya mwisho. Hakikisha unaweka exactly pale chini ya zile natural lashes zako. Thank you so much kwa wale ambao mmeuliza maswali na wapenda sana. Hakikisha umesubscribe please.
So asanteni sana kwa wale ambao mnauliza maswali, asanteni sana kwa wale ambao mmesha subscribe katika YouTube channel yangu, and kwa wale ambao bado hamjanifollow katika Instagram account yangu ni tunu_designs kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukapata more updates za makeup mbalimbali na kuangalia mionekano mbalimbali. Sometimes nafanya short videos huwa nazipost Instagram account yangu kama wewe ni mpenzi wa vitu mbalimbali. And kwaherini na asante pia kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa letu la leo. Bye.